Naam, so dakta mtazamaji, ni matangazo haya mubashara ya bajeti mwaka 2022 na 2023, na kama tulivyokuarifu hapo awali ni kwamba macho na masikio yote yako katika jengo hili la Hazina ya Kitaifa ambapo tunaungana naye kwa hivi sasa mwanahabari mwenza Seth Olale atujuze mengi zaidi. Seth, hapo jana tuliona matayarisho kidogo yalikuwa katika mkondo wa lala salama. Je, hali ikoje kwa hivi sasa? Je, matayarisho haya yamekamilika? Na pia uweze kutupatia ratiba siku hii ya leo. Seth.
Naam, asante sana Lulu Hassan kutoka kule studioni, lakini hapa tuko nje ya Wizara ya Fedha ambapo tunamtarajia tu Waziri wa Fedha Ukur Yatani aweze kutoka katika jengo hili ambalo hivi sasa linatayarishwa tu na wasimamizi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba muda utakapofika basi waziri huyo wa fedha ambaye ni Ukur Yatani ataweza tu kutoka na kuwasilisha ama kujumuisha tu kwa wananchi bajeti ya mwaka wa 2022 mwaka 2023. Kumbuka kwamba hii ni kama imekuwa tu desturi ama ni utamaduni wa Kenya, hasa katika Wizara ya Fedha. Hii ndiyo imekuwa ikiweza kufanyika si mwaka huu peke yake, bali tu mwaka ambayo yaliyoweza kupita, na kwa hivyo tu kutokana kulingana tu na wasimamizi wa ratiba ya leo ni kwamba Ukur Yatani anatarajiwa kuondoka katika jengo hili la Wizara ya Fedha mwendo wa saa 8:30 alasiri, na ataweza tu kutoka hapa nje na tu kuweza tu kupiga picha kadhaa kabla ya kuamua iwapo ataweza kutembea moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge ama ataweza tu kuabiri gari lake ili aweze kufika katika majengo ya bunge ambayo si mbali, takriban kilomita 1 kutoka hapa Wizara ya Fedha. Na hivi sasa tu Lulu Hassan na watazamaji ambao wanatupata moja kwa moja katika maeneo mbali kote nchini ni kwamba usalama umeweza kuimarishwa tangu asubuhi. Kuna vitengo mbalimbali vya usalama ambavyo wameweza tu kufika hapa. Tunazungumzia kuhusu kitengo maalum cha GSU na pamoja tu na polisi wa kawaida. Na hali sasa hivi tu ni katika juhudi tu za kuhakikisha kwamba wakati Waziri Ukur Yatani ataweza kuondoka katika jengo hili na kuja hapa nje ili kuweza kuwasilisha rasmi bajeti hiyo ya mwaka 2022 mwaka 2023, kila kitu kitakuwa shwari. Kwa hivyo matayarisho kama ulivyosema Lulu Hassan, matayarisho yako yanakaribia tu kukamilika hapa katika Wizara ya Fedha, na usalama kama nilivyosema umeimarishwa, na hii barabara kwa sasa magari na vile vile raia wanakubaliwa tu kutumia, lakini itapofika mwendo wa saa 6 mchana barabara hii itaweza kufungwa pamoja na barabara kuu kutoka majengo ya bunge na kuelekea katika afisi mbalimbali za serikali kuu. Barabara hiyo vile vile ya Harambee itaweza tu kufungwa ili kumwezesha Waziri Ukur Yatani ambaye ni mgeni mheshimiwa katika siku hii ya leo ya historia ya kusoma bajeti ya mwaka 2022 na mwaka 2023. Basi tu atakapofika katika majengo ya bunge tunatarajia tu waziri huyo Yatani aweze tu kuingia mle ndani na dakika chache kutoka hapo aweze kusoma bajeti. Yale ambayo yanatarajiwa Lulu Hassan ni kwamba tutaweza tu kumsikiza tu Yatani kujua iwapo ni sekta gani ambazo zimeweza tu kupewa fedha kiasi gani, na vile vile kuhusu tu ile tax ambayo itakuwa inaweza kutoka katika sekta mbalimbali ili tu kuwezesha tu wizara hii ya fedha kuweza kutimiza azma yake hasa mwaka huu katika bajeti ambayo itaweza kusomwa hapo baadaye.
Shukran sana Seth Olale. Nikikumbuka mwaka jana hali ilikuwa tofauti, ambapo Waziri Ukur Yatani aliweza kutembea kwa miguu badala ya kutumia gari kama ilivyo ada na baadhi ya mawaziri. Itakumbukwa kwamba hii itakuwa ni bajeti yake ya mwisho kuweza kuisoma ikiwa ni muda wa miaka 3 katika muhula wa serikali ya Jubilee. Mbali na hayo, mtazamaji, ama pia vile Rashid Abdalla tungeweza kumsikia jana Ukur Yatani akisema kwamba siku hii ya leo atachukua fursa ya kipekee kuweza kuorodhesha mazuri ya Rais Uhuru Kenyatta chini ya uongozi wa serikali ya Jubilee, mbali na kwamba ataweza kuwasilisha bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023.